Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wakati ule tetesi kwamba Ole Mushi anaumwa, nilitafutwa na bwana mmoja akasema kweli Ole Mushi anaumwa na yeye ni mtu wa karibu na yeye, na kwamba taarifa za kuumwa kwake zimejaa utata. Tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 nilimwandikia Ole Mushi kwenye SMS kutaka kujua kama yuko salama. Alijibu meseji yangu kwa kuweka emoji fulani. Kilichonisikitisha ni kwamba hata yule aliyenipa taarifa alinisisitiza kwamba nisimtaje wala nisiseme nani amemwambia. Hii ni kutokana na hofu kubwa aliyojazwa Watanzania. Hii inapelekea hata mtu akikufanyia uovu hata wa kiwango cha kuchukua uhai wako bado unaogopa, wakati unajua hata ukimnyamaza anyway utakufa. Kwa maoni yangu, ukisema unasaidia wengine, uovu una tabia ya kujificha sirini. Waovu hata wawe na nguvu na mabunduki, ukiwasema hadharani nguvu zao zitapotea. Ukimya utaumiza wengi zaidi. Nimeona mara kadhaa mtu anakutafuta anasema mimi nimedhulumiwa kitu fulani, lakini naomba ufiche wasijue kama nimekwambia mimi. Mwingine ndugu yake ametekwa anataka niseme, lakini eti nifiche ID yake. Hii ni jamii gani inayopiga magoti kwa waovu na uovu? Uovu unakabiliwa hata waovu wawe na nguvu, tukikubali kupambana nao tunawashinda. Imechukua siku mbili kutafakari juu ya kifo cha utata cha ndugu yetu Ole Mushi. Unataka serikali waambie Watanzania nini hasa chanzo cha kifo cha huyu ndugu yetu? Tunataka familia isimame imara. Ndugu yetu Tadei hawezi kurudi, lakini kupitia yeye tunaweza kuokoa wengi. Na maoni ya watu wengi kwa kile ambacho alikuwa amekiandika John Heche ni kwamba miezi miwili iliyopita mlikuja na ajenda kama hii ya vipi kuwa kawekewa sumu na amekufa. Leo mnakuja na Ole, mnazidi kutupoteza mvuto kwa kuweka ajenda zisizokuwa na uthibitisho. Mwingine akasema kwamba ukiangalia trend ya John Heche kwenye matukio mengi yanayoibuka kiki, utaona anasema katafutwa na jamaa au ndugu wa karibu au kupigwa simu na wahusika au kutumiwa message. Lakini mwingine anasema Heche, tunakuunga mkono kwa kuwa una utu na hekima. Tarime vijijini tutabaki na wewe nyakati zote. Lakini mwingine wa mwisho anasema ni tabia moja mbaya sana sana, tumekuwa waoga mpaka tupo tayari kufa kwa kuogopa kuwataja waliotufanyia uovu. Hii hulka itatuangamiza sana sana. Unakaa kimya na unakufa vile vile, si bora useme. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wameandika kupitia mtandao wa X, ambao John Heche alikuwa ameandika kile ambacho kimepelekea kifo cha Ole Mushi. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.